Habari nzuri sana katika klabu ya Simba ni kwamba Simba wamefanya usajili mpya sasa hivi wa fullback ambako alikuwa ni mchezaji wa Al Hilal, raia wa Mauritania Khadim Diarra. Kila kitu kimeshakamilika. Khadim Diarra ni amekuwa Simba sasa hivi. By the way, ameshasaini mkataba siku ya leo na kila kitu kimekuwa sawa kabisa. Watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba vipi kuhusiana na replacement ya Zimbwe JR. Hivi sasa amepatikana. By the way, hatutaki kuona tena wana Simba wakiweza kulalamika kuhusiana na kuondoka kwa mchezaji wa Simba, ambako kama tunavyojua Zimbwe Junior, watu wengi wametoa comment tofauti tofauti kuhusiana na mchezaji huyo kuondoka katika klabu ya Simba SC na kwenda katika klabu ya Yanga. Sasa imekuwaje? Bwana amepatikana replacement yake ambako huyu jamaa yuko na umri wa miaka 26 na leo ameweza kukamilisha usajili. Huyu bwana ametoka katika klabu ya Al Hilal, ni raia wa Mauritania by the way. Lakini pia Simba wamefanya mazungumzo na kiungo mshambuliaji wa Zoman FC Privat Jason B mwenye umri wa miaka 25. Privat Jason B ni piwa namba 10, yani ni namba 10, na msimu uliopita alifunga goli 6 za ligi na assist 5, hivyo alihusika kwenye magoli 11, yani yeye mwenyewe alihusika kwenye magoli 11 tu katika msimu ambao ulipita huko nyuma. By the way, huyu mchezaji yuko na rekodi nzuri sana na tutarajie mabadiliko makubwa pamoja na matokeo mazuri katika klabu ya Simba. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga wao ni kwamba wameendelea kubakiza wachezaji wao ambao walikuwa wakitumikia klabu hiyo. Mfano mzuri Mudathiri, Pacome, Maxi na Jobu. Hao wote wameweza kuongeza mikataba kwa miaka miwili miwili, manake hadi 2027 tena, ambako ndipo klabu ya Yanga kama watafanya maamuzi ya kuweza kuwaondoa itajulikana huko, lakini hao wote wameweza kusalia katika klabu ya Yanga. By the way, mimi ni Mponela Updates. Naomba utufuatilie pale YouTube, andika Mponela Updates utaweza kutupata. Bye bye.